Namna ambavyo rotation imefanyika na Benchika leo. Mabeki watupu, watupu.
Kwa hiyo Wydad amecheza dhidi ya mabeki wa Simba.
Sasa je? Na leo nani alikuwa anapiga hatiki? Ni huruma tu. Huruma tu. Anasema hawa wapo kwenye wakitoka Ahli wanafuata wao kwenye wale namba 1 namba 2 ni wao. Tukasema huyu bwana sababu huyu ndugu yetu tumzalishe sana. Onana akasema tufanye tu tumeishia hapa tumalizane basi shughuli ishe.
Wakubwa wazalilishani sana.
Lakini Onana kama sio huruma yake kaka, Onana alikuwa anaondoka na mpira leo.
Saido alikosekana, Sadio Kanouté alikosekana. Kuna namna mliwamisi?
Tuliwamisi vipi na tumeshinda? Unamisi wewe umemisi nini? Umemisi vipi na wakati umeshinda? Sisi ushindi ndio furaha yetu kaka. Huo ndo mshahara wa mashabiki. Mashabiki leo wamefurahi na hawaondoki hapa, tunawasubiri Al Hilal tuwasupport. Wale ni ndugu zetu. Ibenge ni ndugu yetu wa damu. Uliza swali. Uliza swali leo.
Kiwango cha Ayub Raclay unakizungumziaje?
Anaitika nini?
Cha nani? So Ayubu umeita Kisambaa, sema Ayub.
Ayub Raclay. Ayub Raclay.
Rudia tena.
Ayub.
Ita vizuri.
Ayub.
Wana Simba wana mahaba. Kuna siku ataka kuniteka hapa.
Shabiki mwenye mvuto.
Ya, ni sana lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kipa wetu anaendelea. Nani anipigia simu? Baby anapiga simu. Kiwango cha golikipa wetu kinaendelea kuimarika na sio kirahisi rahisi. Tunaposema Ayubu ni kipa bora, sijui umenielewa? Tunamaanisha, umenielewa vizuri. Kwa hiyo Ayubu ni kipa bora. Usiondoke kaka. Sawa eh?
Nipo.
Usije ukazima taa. Tumeshinda, please.
Nakusikiliza.
Sawa sawa.
Tuko mpaka saa 6 hapa.
Tukiwa tumefungwa huwa mnapata shida kufanya. Leo enjoy.
Tuko mpaka saa 6 hapa.
Tupo mpaka saa 6 tuondoke. Ulikuwa unaulizaje?
Ayub Raclay.
Ayubu kipa wa dunia yule wewe. Umemwona balaa lake lile?
Bwana umepigaje hapo?
Kipindi cha kwanza umesikia kwa wana Simba, wale fly. Kipindi cha kwanza kuna save kama 4 amenifanyia nikasema, "Hey, huyu Ayubu ama huyu yule kipa wa Argentina yule. Unamjua yule?" Nikanamuona huyu hapa kabisa. Lakini wana Msimbazi, wana imani na mwalimu, na kama kuna mtu alimsema vibaya Ayub, tunaomba amuombe radhi leo leo kabla usiku haujapinduka.
Tuna kwa niaba, omba kwa niaba yake.
Aombwe radhi Ayub. Ayub aliuliza maswali yameisha, nikupe wewe. Hujamuona Fabrice Luamba Ngoma pale? Na yule ndo kiungo pekee ambaye mpaka sasa anaongozwa kwa kupiga mipira mirefu yenye uhakika.
Nimemwona Rwamba yule ndo lebo ya airport.
Usikumbushe hivyo, unataka tuwape watu kiki saizi.
Sema international.
Kwamba kuna watu wataumia, ukiwakumbusha.
Kaka watalia. Juzi wamejitekenya wewe, si tumeiba na nini na nini. Hatutoi kiki kwa wanywa supu za vibudu. Hatutoi kiki kwa wanywa supu za vibudu. Sisi tuna mambo yetu makubwa makubwa. Tumemaliza, tumerelax, tunasubiri shughuli nyingine. Tunataka twende Ivory Coast, tumalizane na Mimosa, turudi hapa. Hiyo siku tunacheza na Jwaneng Galaxy. Huu uwanja huu utakuwa mdogo.
Kama kesho ukiwa na jezi uwanja utajaa.
Kesho kuna nini kwani?
Kesho sikuna jezi hapa.
Kesho sasa kuna tofauti gani na mkutano wa Injili? Sasa si bure kama mkutano wa Injili kesho.
Unavaa jezi.
Kama kwa Mwamposa tu.
Jezi zinanunuliwa.
Jezi inanunuliwa.
Za nini? Zipi?
Jezi 35,000.
Nani ananunua jezi? Hawanunui jezi uwanjani na bure hiyo hiyo uwanjani hawaji. Sisi tunajua wale na mpira tuko wapi? Wale makelele kutukana watu mitandaoni, hicho ndio wanacho. Wao msemaji wao kapoa kama mkojo wa ngedere bwana. Ana ushawishi. Wao ushawishi wapi? Wapi?
Si anavaisha tu misuli.
Bro, nisikilize. Alafu ikawaje? Wewe unavaa misuli alafu unapaka mafuta. Unatafuta nini? Unataka kuona watu dunia mbaya. Sikiliza. Mimi nimechoka jamani.
Umepigaje hapo?
Msuli.
Usichoke.
Unazungumzaje msuli?
Pumzika wewe.
Sasa afu wewe mbona unapenda tuwape sisi kiki?
Pumzika, pumzika.
Jezi kesho kia.
Ya nini?
Kuna mashabiki wa Simba huwa wanakuja kwenye mechi zao. Kwa hiyo na
Sisi kaka, sisi kesho tuna shughuli, sisi tuna shughuli zetu kesho. Mimi naingia kazini. Sasa sisi Medeama timu yangu ya utotoni.
wale ndugu zako wengine wanakujaga.
Wewe unioni mimi mfupi? Sasa nikwambie chimbuko la babu yangu Ghana. Mimi nimelowea tu Digoni kwa bahati mbaya, ila kwetu Ghana kaka.
Ndio hakuna, ndio maana
Shukrani.
Na nina vibali maalum vya kuishi Tanzania.
MZIWANDA.
Msije mkasema oh ana mtu Mghana ana vibali.
Bure.
Tupo hapa mpaka saa 6. Simple. Msiondoke. Msiondoke, tuna support Al Hilal.
Haina noma.
Umeona kama ushindi la eh?
Leo tumeenjoy.
Mmeenjoy.
Leo tumeona sura ya mashabiki wa Simba ya upande wa pili.
Umeiona eh? So ile ya kupigwa mawe.
Hapo mbona kama na yeye yuko kwetu?
Kwa hiyo kesho kuna jambo kumbe.
Shukrani sana. Kesho kuna jambo.
Jezi.
Nyie ndo mnanipa taarifa.
Watakiwa uje na jezi kesho.
Ni mkutano wa Injili ama nini?
Kuna nini hapa?
Mwakilishi mwingine wa Tanzania ya kimataifa naye atakuwa na mchezo hapa.
Dhidi ya Medeama.
Nani?
Yanga, mchezo wa kuitafuta tiketi ya robo finali.
Basi nitakuja kwa support ndugu zangu Medeama.
Unavaa jezi?
Ya nini?
Wote wameingia, lazima uingie bure.
Sili uingie, ili uingie bure.
Kumbe bure?
Eh, unavaa jezi.
Hapana, mimi vya bure si mimi naweza vya kuchinja, vya kunyonga siviwezi.
Tiketi 30,000 kibudu.
Naweza vya kuchinja, vya kunyonga sisi hatuli.